Tumerejea kutoka Pemba na tumekuwa na siku nyingi za kujiandaa na huu mchezo. Sio kawaida kihivyo kwa sababu huwa tunacheza mechi kila baada ya siku 3. Tunajiandaa vizuri na wachezaji wapo sawa kwa ajili ya huu mchezo na tunategemea kupata alama tatu. Tunajua pia Namungo anahitaji angalau alama moja ili aweze kusalia katika ligi kuu. Tunaiheshimu sana hii timu ya Namungo. Sihofii kuhusu Namungo, lakini kwetu alama moja dhidi ya Simba bado haitoshi. Lazima tufanye kila kitu ili kuepuka makosa. Tupo nyumbani, lazima tuchukue alama tatu na lazima tuendelee kusalia kileleni. Nafurahi sana kwa sababu baadhi ya wachezaji wamerejea katika kikosi na wamekwishaanza mazoezi. Nafikiria kuhusu Aucho, Zouzoua na Boka. Hawa wachezaji watatu hawatahusika katika mchezo wa kesho kwa sababu bado hawajawa sawa kwa 100%.
No, I am very happy because some players come back in the squad. The beginning training, only beginning training. I think about Aucho and Zouzoua. Also Boka miss. The three players are not with us tomorrow. They are not ready to play. Sure, 100%. And also we have all the other players with us.
Hizo zilikuwa kauli za kocha wa wananchi Yanga, Miloud Hamdi, kuelekea mchezo wao dhidi ya Namungo FC hapo kesho. Mchezo ambao endapo watashinda watakuwa na jumla alama 73 katika michezo 27. Kwa upande wa Namungo, wao endapo watapata ushindi watakuwa na jumla alama 34 baada ya kucheza michezo 28. Je, nini kitajiri katika mchezo huo? Dakika 90 za mchezo zitaamua nani kuibuka kidedea kati yao. Naitwa Jessica Bitus, asante sana kwa time yako.